Na bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, hili ni darasa ambalo ni mwendelezo wa darasa iliyopita ambapo tulisema tulikuwa tunasoma namna ya kuunganisha herufi mbalimbali, na kama tulivyoona katika darasa iliyopita tulisoma kwamba herufi zipi zinaweza zikaungana na herufi zipi, yani kwa maana upande upi ambao unaweza kutumika kuunganisha herufi. Sasa labda tuangalie mifano mbalimbali. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuende kwenye mifano moja kwa moja. Na hapa ninayo mifano kadhaa ambapo nataka tuifanye kwa pamoja. Kwa hiyo naweza nikawa na kitu kama hiki, labda mimi nitakuwa naandika herufi moja moja alafu tutakuwa tunaunganisha. Kwa mfano nakuwa na u, alafu tuseme na dhi, alafu nakuwa na lu. Na hii tulishasoma mwanzoni kama unakumbuka namna tunavyosoma ili neno. Kwa hiyo itakuwa ni yudhillu, yudhillu. Kwa nini nasema yudhillu? Kwa sababu kuna shadda hapa juu tumeweka. Kwa hiyo ni darasa katika darasa zilizopita, ambapo si darasa ya leo. Kama haujui namna kusoma basi nakushauri kwanza angalia zile video ambazo zimepita. Lengo letu hapa ni kuunganisha hizi herufi. Kwa hiyo kama nilivyoandika katika darasa iliyopita kwamba kwa kuwa ye ndio imekuwa ni herufi ya kwanza, hii ye ni herufi ya kwanza, na nikiangalia hapa kwenye hii table yetu ni kwamba ye tumesema ni bidirectional, kwa maana unaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo maanake ni wazi kwamba hii ye naweza nikaiunganisha na hii dhadi. Kwa hiyo nitakuwa naandika ye kama hivi, alafu nitakuwa naandika ile dhad. Nitaandika dhad, na kama ukiangalia vizuri katika jedwali letu ni kwamba dhad inakubali kuunganishwa pande zake zote mbili. Dhad ni hii na unaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo tushaunganisha upande wa kwanza, upande wake wa kulia, na upande wake unaofuata tunaweza kuunganisha na lam. Na lam kama unakumbuka tuliandika hapa kwamba lam nayo inaweza kaunganishwa pande zote mbili. Kwa hiyo naruhusiwa kuunganisha dhad na lam. Kwa hiyo naweza nikaandika kwa namna hii. Kwa hiyo nikaandika ni yudhilu. Kwa hiyo kitu hiki na hiki kitakuwa kinafanana. Baada ya hapo tuandike kwa mfano mwingine. Tuandike kaf, alafu tuandike lam, alafu tuandike mim, alafu tuandike alif. Kwa hiyo hapa kama nikisoma, jaribu kusoma utagundua kwamba ni kullama, kullama. Kwa nini navuta? Kwa sababu kuna alif na tulisoma katika darasa iliyopita kwamba ikiwa kuna fatha na huku mbele inafuata alif basi unakuwa unavuta, na hii ni shadda, kwa hiyo inakuwa ni kullama, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab kwa mfano. Sasa hii tunaandikaje? Tukumbuke vizuri principle zetu. Principle ni kwamba kwa kuwa kaf imeanza, hebu tuangalie kaf inaandikwaje. Kwa hiyo tunarudi kwenye jedwali letu. Tumesema kwamba kaf inaweza kaandikwa kwa staili hii au kwa staili hii. Na staili hii ya mwanzo, hii ya juu, inakubali kuunganishwa pande zote mbili tumesema. Kwa hiyo mimi naweza nikatumia hii staili ya juu. Kwa nini? Kwa sababu kama nikitumia hii staili ya chini, hii staili ya chini hainiruhusu mimi kuunganisha herufi upande wake wa kushoto. Kwa hiyo kama nikiandika hivi, huyu na huyu sitoweza, kama nikiendelea kuitumia hii kaf ya namna hii, sitoruhusiwa kumuunganisha na huyu. Lakini nikitaka niunganishe huyu na huyu, nikitaka kuunganisha hii kaf na lam, natakiwa nifanyeje? Natakiwa nitumie hii kaf ya staili hii hapa. Ambapo naweza nikaandika kama ifuatavyo. Badala ya kuandika hii kaf kwa staili hii, basi nitaandika hivi. Kwa hiyo kuandika hivi maana yake tayari nishaandika hii kaf, alafu nakuja naunganisha na ile lam. Kwa hiyo hii kaf ina dhamma, kwa hiyo naweka ku, alafu lam ina shadda, kwa naweka kulla, alafu naunganisha na mim, naunganisha na ile alif, kwa hiyo inakuwa ni kullama. Kwa hiyo kitu hiki na kitu hiki ni sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyosema, inahitaji sana mazoea, inahitaji upractice, inahitaji uangalie maneno yanaandikwaje, na baada ya muda fulani utakuja kuona kwa namna ambavyo utakuja kuona how easy it is. Utakuja kuona iko ni rahisi kiasi gani. Ni very simple. Kikubwa inahitaji ku practice. Kwa hiyo kwa mfano niandike neno mathalan. Mathalan maana yake ni mfano. Kwa hiyo mathalan inaandikwa hivi. Kwa mfano, alafu naandika niweza naike alif hapa. Nikitaka kuunganisha hizi herufi ninasemaje? Nasema kuna mim, alafu kuna the, kwa hiyo naandika ma, alafu naandika the, the unakumbuka tulikuwa tunaandika kwa style hii. Kwa hiyo naandika matha, alafu kuna lam inafuata. Matha lan, lakini lam na alif tumesema hapa Kwamba kwa kuwa hii ni lam na hapa kuna alif, kuna kitu kinaitwa lam alif. Lam na alif inaweza kuunganishwa kwa hivi. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka kwa staili hii, alafu nikaweka zile nukta mbili, I mean fathatain, fatha mbili, kwa hiyo itakuwa ni mathalan. Kwa hiyo kuandika hivi na kuandika hivi ni sawa sawa. Mfano mwingine labda tuandike ya, alafu tuandike dhad sakin, alafu tuandike re, alafu tuandike na ba ambayo iliko kwa namna hii. Kwa hiyo inasomeka ni yadhriba, yadhriba, an yadhriba mathalan ma ba'udatan, mfano wake. Kwa hiyo kwa mfano yadhriba nitaandikaje? Nasema ya inaweza kaandikwa kwa staili hii, kama tulivyoandika hapa, kwa maana kwamba ye inaweza kaunganishwa pande zote mbili. Kwa hiyo unaweza kaandika kwa mfano ukaandika kwa namna hii tu kama tulivyoandika hapa. Hii ni ya, alafu nikaunganisha na ile dhad, nitakuwa nimeshaunganisha na dhad. Kwa hiyo nasema ni yadh, alafu naunganisha na re. Kwa hiyo re nakuwa nimeweka hivi, lakini kwa kuwa re haiwezi ukaunganisha upande, re ni one direction, tuliandika hapa kwamba re inakubali kuunganisha upande mmoja tu, hatuwezi kuunganisha kwa mbele. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuunganisha, haturuhusiwi kuunganisha. Kwa hiyo utaandika hapa nani? Utaandika ba. Kwa hiyo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unachotakiwa ujue, kuna mifano mingi ambayo hatuwezi kumaliza hata kama tukaongea mpaka kesho. Unachotakiwa ujue hili jedwali, kwa maana kwamba herufi zipi zinaunganishwa na upande upi. Alif haiwezi kukubali kuunganishwa upande wako wa kushoto. Re, dal, dhal haziwezi kuunganishwa upande wako wa kushoto. Ye inaweza ikaunganishwa pande zake zote mbili. Kwa hiyo nitatoa mifano miwili mitatu, alafu tutafunga hili darasa la leo. Kwa hiyo kwa mfano labda tuandike hapa, labda niandike neno gani? Kwa mfano niandike neno alladhina, alladhina. Kwa hiyo naandika hapa al, alla, alla, alafu naweka the, alafu naweka ye, alafu naweka nun ambayo ina fatha. Kwa hiyo nikiziunganisha hizi nasema ni alla, le, lam na dhal naweza nikaunganisha. Kwa hiyo itakuwa ni alla dhina, alladhina. Kwa hivi na hivi ni sawa sawa. Hii itakuwa ni alladhina. Bwana. Kwa mfano mwingine tuandike ni yuhyikum. Tuandike ni yuhyikum. Kwa hiyo nitaandika hapa ni yuhyi. Kwa kuwa tunavuta naeka hizi mbili, yuhyi, alafu naeka kaf inakuwa na dhamma, alafu naeka mim inakuwa na sakin. Kwa hiyo nikiziunganisha hizi nitasemaje? Naandika hapa ya ambayo ni yu, kwa hiyo hii ni herufi ya kwanza, alafu nakuja naandika ile he, kwa hiyo he tumesema naweza nikaandika kwa staili hii, Kwa hiyo inakuwa ni yuh, yuh, alafu naandika ile ye, Kwa hiyo itakuwa ni yuhyi, yuhyi, lakini kwa sababu ni ye lazima niweke nukta mbili hapa chini. Alafu baada ya hapo naweka nini? Unakuja tena unaweka ye nyingine kwa sababu kuna ye mbili hapa. Kwa hiyo bado naendelea kuunganisha, naweka kimoja kingine na yeye itakuwa ni ye. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ina kisra alafu hii ina sakin. Kwa hiyo hizi ye mbili, kuna hii na kuna hii. Baada ya hapo hapo kuna kaf ambayo ina dhamma, kwa hiyo naweka dhamma. Kwa nini nimetumia hii? Kwa sababu kafu hii inakubali kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo namuunganisha huku mwanzoni, sasa hivi naunganisha huku mwishoni, itakuwa ni yuhyikum. Kwa hiyo hii na hii ni sawa sawa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, he inaweza kaandikwa kwa namna hii au ina staili mbili za uandishi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona imeandikwa hivi. Kwa maana kwamba unakuwa na yuh yi kum. Tofauti ni kwamba hapa nimetumia he ya namna hii na hapa nimetumia he ya namna hii, lakini ni kitu kile kile kimoja. Kwa hiyo kama nilivyotanguliza kusema, kuna mifano mingi sana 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 sana, lakini hii inatosheleza kabisa kukuonyesha vipi tunatumia hizi herufi au vipi tunaziunganisha hizi herufi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri niishie hapa katika darasa hii, kwa sababu tumeongea sana na darasa hii imekuwa kidogo ndefu, kwa sababu katika darasa ya kuunganisha tumetoa video kama tatu, Na ni kwa sababu ya kutokana na umuhimu wa darasa yenyewe, kwa sababu ukifahamu hapa, ukifahamu kusoma hili neno, kwa mfano nikikupa neno alafu nikawa nakwambia hebu toa herufi moja moja, ukawa na uwezo wa kufanya hiko kitu, na labda tufanye mfano wake mmoja hapa. Kwa mfano naweza nikaandika neno kama vile labda niandike wayaqtauna, mfano tu. Kwa mfano naandika wayaq alafu tauna. Kwa mfano niandike neno kama hili, alafu hapa niandike, kwa mfano niandike kama hivi. Hii neno ukiweza kulisoma na ukaweza kujua hii kila herufi ni herufi gani, basi ushajua kusoma Quran. Kwa hiyo hii ni part, naweza nikasema ni part ya muhimu sana, na kama ni part ya mwisho, kwa sababu ukifanikiwa kusoma neno moja basi itakuwa ushafaulu, ushaweza kusoma Qur'an, yani kwa namna moja au nyingine. Zitafuata tu sheria ndogo ndogo ambazo tutakuwa tunaelekezana kidogo kidogo. Kwa mfano, kwa kesi kama hii nikianza kutoa herufi moja moja, nasema hapa kwamba kwanza nina wau ambayo kama inavyoonekana sijaunganisha, alafu herufi ya pili itakuwa nini? Ni ye. Kwa hiyo ni wa ya, alafu hii ni qaf. Nimejuaje ni qaf? Kwa sababu nimeona ni nukta mbili juu na imezungushwa hivi. Nimeona ni nukta mbili juu na kuna kamzunguko, lakini kama ingekuwa ni hivi ningejua hii ni te. Tofauti ya te na hii ni kwamba hii kuna kamzunguko hapa juu na hii haina mzunguko. Sawa? Hivyo vitu vya msingi sana inabidi uvijue. Kwa mfano unaposema hivi, hii inakuwa ni nun. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mzunguko juu, ni just nukta moja alafu kuna nukta moja kwa juu, ni imekaa hivi na kuna nukta moja kwa juu. Lakini ikiandika hivi, hii inakuwa ni ghain sasa hivi, ingawa ina nukta moja, lakini ukiangalia hii na hii uandishi wake ni uko tofauti. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu hapo. Kwa mfano nikiandika hivi, sasa hivi inakuwa ni khe. Hii ilikuwa ni ghain, hii ilikuwa ni nun. Umeshaona? Kwa mfano nikiandika hivi, hii inakuwa ni te. Sawa sawa, kama tulivyoandika huku mwanzo, ambapo nikiandika hivi sasa hivi inakuwa ni qaf. Kwa hiyo hii ilikuwa ni te, hii imekuwa ni qaf. Kwa mfano nikiandika hivi, hii inakuwa ni the. Lakini kama nikiandika hivi vidude vikawa vitatu, basi hii sasa hivi imekuwa ni shin. Kwa hivyo unatakiwa uwe makini sana katika kuangalia hizi herufi zinavyoandikwa. Kwa hiyo kama tukiweza kuitoa hii moja moja, tumesema kuna wa, ya, alafu kuna qaf, alafu kuna ta, alafu kuna ain ambayo ni hii hapa, alafu kuna waw na kuna nun. Kwa wayaqta'una. Umeshaona? Kwa hivyo labda niishie hapa katika hii video, na inshallah tutaangalia katika darasa zitakazofuata mifano mbalimbali, au tutafikiria nini zaidi tuendelee. Kama kutoka kuna swali au kutoka kuna maoni kuhusu nini kifanyike katika labda kuna sehemu unakuwa umemiss au unahisi kama tukirudia utakuwa utaelewa vizuri zaidi, basi feel free kutuuliza. Otherwise I will see you in the next tutorial. So nashukuru, thank you kwa kutazama hii video, na usisahau ku like page yetu kama utakuwa umependa hizi darsa, kwa sababu na pia toa comment, kwa sababu unapotoa comment maana yake sisi tunakuwa tunajua kwamba nini hasa ndugu zetu wanahitaji. Kwa hivyo niishie hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.